Mugambi, jana ulisikia taarifa ya waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i akisema wale Wachina wanne waweze ama wapelekwe nyumbani, warejeshwe nyumbani.
Warejeshwe nyumbani mara moja.
Na sasa hivi ni kwamba hoteli imesalia kufungwa, na si kwamba wakiondolewa uchunguzi umesimamishwa, la hasa, uchunguzi lazima uendelee, haki ipatikane. Maanake palitokea baadhi ya wahudumu wengine katika hoteli pia wakasema sio kisa kimoja, kumekuwepo na visa kama hivi vya wafanyikazi kucharazwa na haki zao kukandamizwa.
Kucharazwa.
Elfas Lagat analifuatilia swala kwa karibu, tunaungane moja kwa moja atujuze kuhusiana na yale mapya yanayojiri katika siku ya leo. Elfas Lagat, tufahamishe kuhusiana na kile kinachoendelea dhidi ya hao wanne. Je, washaondoka kwanza, tayari washasafirishwa, wako nje ya nchi, bado wapo, wataondoka lini, na mustakbal wa hoteli hii ni upi kwa sasa hivi?
Naam, shukran sana Rashid. Kwa sasa tumeweza tu kupita tu nje ya hoteli hiyo ya Chase Wu, hoteli ya Kichina ambayo bila shaka ilikuwa inaendeshwa na wale wanne ambao bila shaka walikamatwa kuhusiana na madai hiyo ya kuweza kumpiga yule Mkenya ambaye bila shaka alikuwa mhudumu katika hoteli hii. Kanda ya video ambayo ilizunguka sana haswa kwenye mitandao ya kijamii na vile vile tu kutoa hisia mseto haswa miongoni mwa Wakenya, ambao bila shaka ni jambo ambalo limepelekea bila shaka balozi wa Uchina hapa nchini Wu Peng akisema kwamba hata kama suala hilo ilikuwa kama ni bila shaka wa mchezo ama bila shaka labda kwamba au wa China bila shaka na hao Kenya labda kulikuwa na tofautiano tu kidogo kuhusiana na jambo haswa ambalo lilifanyika. Akasema kwamba jambo hilo halikubaliki kabisa, manake aliweza kutueleza hapo jana kwamba maafisa wake wa balozi au balozi wa Uchina nchini waliweza kupiga simu ili kufahamishwa tu haswa ni nini kilitendeka, na bila shaka ni kwamba hao watu wanne au washukiwa wanne jana bila shaka mahakama ikitoa ama kukubali ombi la upande wa mashtaka kuweza kuzuiliwa kwa siku 15 wezesha polisi kuendeleza uchunguzi. Na jambo hilo tu, muda mfupi baadaye tukaona kwamba waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i akitoa amri kwamba hao waweze kuondolewa nchini kuelekea Uchina. Hivi leo mapema tumeweza kujaribu tu kuweza kuongea na maafisa wa masuala ya ndani kutueleza iwapo amri hiyo imetekelezwa au la, lakini kufikia sasa Rashid na Hassan ni kwamba hatujabaini haswa iwapo wanne hao wameweza kuondolewa nchini. Nakumbuka kwamba ni suala ambalo tu limetatizika tu kidogo, manake ni uchunguzi tayari ulikuwa unaendelea, kwamba mashtaka dhidi ya wanne hao tayari ilikuwa yanaendelea katika mahakama. Shaka tu ni kwamba upande wa mashtaka ilikuwa imetoa ombi kwamba waweze kuzuiliwa kwenye rumande kwa zaidi kwa wiki mbili zaidi ili kuwezesha uchunguzi kufanyika. Ila tunalofanya kwa sasa Rashid, ni kufuatilia kwa karibu na maafisa hao wa masuala ya ndani kubaini iwapo wamefikia kuweza kuafikiana bila shaka na mahakama kuona kwamba wanne hao waweze kuondolewa nchini. Kufikia sasa tu ni kwamba hoteli hii ya Chase Wu ambayo tumeweza kupitia hapo kwa sasa, tupo hapo nje, tumeona kwamba hakuna shughuli yoyote ambayo inaendelea na kwamba kuna wale walinda lango tu ambao bila shaka wapo hapo kuhakikisha kwamba sehemu hiyo imeweza kulindwa. Lakini jambo lingine ambalo lilibainika Rashid, ni kwamba wanne hao hawakuwa na stakabadhi ama hati rasmi ambayo inaruhusu kuendeleza shughuli zao nchini, ambapo bila shaka ni kinyume na sheria, ambapo inatakikana kwamba iwapo kuna mtu ambaye ni wa taifa lingine tofauti na yupo hapa nchini, inatakikana kuwa bila shaka wana hati rasmi ambayo inawaruhusu kuwa nchini. Na maafisa tu wa DCI hapo jana kwa wiki na siku hizi chache ambazo zimepita, wakielezea kwamba wanne hao imebainika kwamba hawana hati inayowaruhusu kukaa nchini. Tunalofuatilia kwa sasa ni kujua ni siku gani haswa wanne hao watatakiwa kuondoka nchini. Kukumbuka kwamba kesi bado ipo dhidi yao kwamba waliweza kumpiga na kumjeruhi yule mfanyikazi mmoja ambaye kanda za video zimekuwa zikizunguka kwenye mitandao ya kijamii, na ni suala tu ambayo anasema si moja, kwamba kuna visa tofauti ambavyo vimeibuka kutoka hoteli hiyo, na vilevile tu ikitoa utofautiano haswa kati ya wananchi wa Uchina na Wakenya, haswa wale ambao wanaofanya kazi. Lakini balozi Wu Peng vilevile akishutumu sana vikali.
Na kusisitiza kwamba uhusiano kati ya China na Kenya inaendelea kuimarika na kwamba visa kama hivi ambayo tunaona vikizunguka vinavyozunguka kwenye mitandao vinafaa kushutumiwa kama balozi ya Kichina hao watachukua hatua kuhakikisha kwamba visa kama hivyo havitokei tena. Hassan.
Nam, shukran sana Elphas Lagat kutoka maeneo ya Kilimani hapa jijini Nairobi. Ni matumaini ya wengi kwamba haki itapatikana na yule aliyeweza kudhulumiwa haki zake awe ni mwenye kufidiwa.